Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulizonazo leo ni pamoja na Haji Manara atangaza kubwaga rasmi manyanga Msimbazi. Ibrahim Ajib akatwa mshahara Msimbazi. Bodi ya ligi yagawa mamilioni daraja la kwanza na la pili. Yanga Sports Club yaifyatua 3-1 Transt Camp na tetesi za usajili huko Dar es Salaam Africans ambako striker mzungu anatarajiwa kutua, na habari nyingine nyingi kutoka Dar es Salaam Africans. Kimataifa, Chelsea kumalizana na Timo Werner wakati Arsenal wakiwa tayari kumuuza Pierre-Emerick Aubameyang. Karibu sana. Hebu kwanza basi tuanzie na habari kuhusu bodi ya ligi kugawa pesa. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetoa shilingi milioni 1 kwa kila klabu inayoshiriki ligi daraja la kwanza na zile za daraja la pili ili ziwasaidie katika maandalizi ya kumalizia msimu wa 2019-2020. Hii itasaidia klabu hizo kupunguza hali ya ukata wakati wa maandalizi hayo ya kurejea kwa ligi mbalimbali, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Naye nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta amewapa hamasa na kuwatoa woga wa kutokujua lugha makinda wenye vipaji wanaoogopa kwenda Ulaya kisa Kiingereza kwa kusema, kama bado kuna mchezaji wa mpira kinda anayetoka Tanzania anafikiri kutokana na kutokujua kwake lugha ya Kiingereza kutamfanya ashindwe kucheza professional, basi aondoe huo wasiwasi kabisa. Unaweza kujifunza kama nyongeza kurahisisha mawasiliano, ila sio kigezo cha kufeli. Basi huyo ni Mbwana Ally Samatta akiwatoa wasiwasi makinda wote wanaotaka kusakata kandanda nchi za nje. Basi sasa tutue mitaa ya Msimbazi ambako kiungo wa Simba Sports Club Ibrahim Ajib amekatwa kiasi cha shilingi za Kitanzania 200,000 baada ya kuchelewa kufika mazoezini wiki iliyopita. Makato hayo ni sehemu ya adhabu ambayo Simba imeanzisha pale mchezaji anapoonesha utovu wa nidhamu. Sasa kabla ya kutazama sakata la Haji Manara, tuanzie kule Jangwani ambako Yanga ilicheza mchezo wa kirafiki na kushinda magoli 3-1 dhidi ya Transt Camp katika uwanja wa Chuo cha Sheria. Magoli yalifungwa na Bernard Morrison kwa penalty, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto akifunga goli la pili na Mrisho Khalfan Ngassa Anko naye pia akicheka na nyavu katika mchezo huo wa kirafiki. Jumapili hii Yanga itafanya kazi nyingine tena mbele ya KMC ukiwa pia ni mchezo wa kirafiki kujiandaa na ligi kuu pia na michuano ya Azam Sports Federation Cup. Naye kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa amesema, tunataka kushinda kila mechi ambayo ipo mbele yetu na hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo hivi sasa tunatengeneza kikosi chetu chote kiwe bora na kuweza kushinda kuanzia katika mechi tutakayoenda kucheza na Mwadui huko Shinyanga. Na wakati huo huo kuna tetesi kuwa Yanga imeanza mchakato wa kunasa saini ya beki wa kulia anayekipiga katika klabu ya KMC FC Kevin Kijiri. Naye kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans Mbelgiji Luc Eymael ameweka wazi kuwa tayari ameshazungumza na mshambuliaji raia wa Ubelgiji Andrea Felicia anayekipiga katika klabu ya Royal Francs Borains ya Ubelgiji kwa ajili ya kujiunga na klabu hiyo katika kipindi kijacho cha dirisha kubwa la usajili. Luc Eymael amesema tayari ameshafanya mazungumzo na Felicia na nyota huyo amekubali kutua Yanga, kilichobaki ni uongozi wa klabu hiyo kumalizana naye tu. Kwa upande wangu tayari nimeshamaliza mazungumzo na Felicia na yeye amekubali kujiunga na Yanga katika msimu ujao. Hana tatizo lolote katika hilo. Kwa sasa kilichobaki ni uongozi kumalizana na mchezaji huyo. Mimi sihusiki kabisa katika mazungumzo ya kifedha. Makubaliano ya kifedha ni baina ya klabu na mchezaji husika basi, alisema Luc Eymael. Naye winga wa klabu ya Dar es Salaam Africans Juma Mahadhi amerejeshwa rasmi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans na ataanza kupambania namba kwenye kikosi cha kwanza. Kocha msaidizi wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema pamoja na kwamba alikuwa nje kwa muda mrefu, Mahadhi anaonyesha uwezo mzuri, hivyo ameongeza wigo wa chaguo la washambuliaji kwenye kikosi chake. Taarifa za madaktari zimeonyesha tayari yupo vizuri, na mimi kama kocha nimeamua kumrudisha kikosini na kumpangia majukumu yake. Mpaka sasa ameonyesha uwezo mzuri na yupo tayari kutumika katika michezo ijayo, alisema Charles Boniface Mkwasa. Naye mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans David Molinga, imeripotiwa kwamba striker huyo ameongezeka uzito kwa kilo 10 baada ya kufanyiwa vipimo wakati wa kuingia kambini kabla ya kuanza mazoezi kumalizia michezo iliyosalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, VPL na kombe la Azam Sports Federation Cup. David Molinga ambaye ni mshambuliaji kinara wa mabao katika klabu hiyo ya Wanajangwani tayari ameanza kujifua ili kujiweka sawa kwa michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya Azam Sports Federation Cup. Sasa tukirejea huko Msimbazi, Haji Sunday Manara ameweka wazi mwaka huu anaitosa kama sio kuibwaga Simba Sports Club na kutafuta changamoto mpya.
Na bahati nzuri uongozi ule uliopita chini ya Evans Aveva na kamati yake ya utendaji, watu walikuwa wananifahamu kwamba licha ya mwanahabari ni mwanachama na mshabiki wa Simba.
Mm, mm,
Kwa hiyo ikawa rahisi kwao kuni approach, na kwa mapenzi yangu kwa klabu yangu siku sita nikaona na kweli kukuwa na vacuum kwenye eneo la usemaji kwenye klabu ya Simba, na nilikuwa naona kabisa nao uwezo wa kwenda kuziba hiyo nafasi, nikaridhia. Ndio kitu tofauti kuanzia Radio One, Radio Uhuru, nimekuwa football commentator kwa miaka mingi kwenye TV mbalimbali Tanzania, nikaenda kufanya kazi CCM kama katibu mwenezi na baadaye kuja kufanya kazi Simba.
mm.
Yes.
Umeanza kufanya kazi Simba mwaka gani?
Sasa hivi nina miaka 5, maanake nimeanza 2015 March. Kwa hiyo nina miaka 5 kama na miezi 3.
Ah, umetisha. Ah, umetisha, umetisha.
Labda katika hivi vilabu vikubwa,
Eh,
labda mimi naweza nikawa ndo afisa habari niliyehudumu kwa muda mrefu zaidi. Mara nyingi maafisa habari wa vilabu ukikaa ni mwaka, umezidi sana miaka 2 wanakutimua, lakini labda nadhani uongozi wa Simba na wanachama na washabiki wanaridhika na ninachokifanya, na ndio maana niko kwa muda mrefu, ingawa wakati mwingine inachosha kufanya kazi kwenye taasisi moja,
mm, mm.
hata kama inakuongezea umaarufu. Inshallah labda mwakani Mungu akipenda nitakuwa katika challenge nyingine labda, lakini kazi ya Simba ni nzuri kwa sababu
Inshallah. Ah, hapa na unaifanya vizuri haswa.
Unachopaswa kujua ni kwamba Haji Manara mwaka huu ana mpango wa kugombea ubunge katika mojawapo ya majimbo ya jijini Dar es Salaam. Je, atatoboa? Basi tusubiri hapo Oktoba tuweze kujua mambo yatakuwa yamesimama namna gani. Kimataifa, FC Barcelona wamesema hawana bajeti ya usajili kwa msimu huu wa kiangazi na wanaweza kutegemea tu pesa zitakazopatikana kwa kupitia mauzo ya wachezaji wao mbalimbali. Naye mchezaji wa klabu ya RB Leipzig Timo Werner sasa yupo kwenye mazungumzo na Chelsea ili aweze kujiunga na klabu hiyo ambayo iko tayari kutoa dau la paundi milioni 60 kwa ajili ya uhamisho wa mchezaji huyo. Nayo klabu ya soka ya Arsenal imeweka wazi bei itakayomuuza mshambuliaji wao Pierre-Emerick Aubameyang iwapo atashindwa kusaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Arsenal. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti la The Sun, Arsenal imejiandaa kumuuza striker huyo kwa pauni milioni 20 ikiwa ni pauni milioni 36 pungufu ya bei waliomnunua kutoka Borussia Dortmund. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.
Kwa Afrika unapenda timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Afrika, ni Al Ahli, Nadi Al Ahli, Nadi Al Ahli, Al Ahli. Al Ahli ndio timu niliyoshabikia sana ya Misri, sana tena.
Ah,
Al Ahli ya Misri naishabikia kwa sababu mbili.
ah,
Kwanza, jina lenyewe la Al Ahli nimekuwa nalo utotoni, yaani mimi toka nakuwa maskani yangu sehemu tuliokuwa ndo kijiwe chetu tukiwa wadogo tulikuwa tunakiita Al Ahli.
mm, mm,
Kwa hiyo sisi wote kutoka Kariakoo eneo lile tunaitwa Ahlia, yaani sisi ni watu wa Al Ahli.
mm,
Lakini naipenda Al Ahli kwa sababu mmoja katika wachezaji wakubwa kabisa ambaye nilikuwa ananivutia sana nikiwa mdogoni katika Afrika anaitwa Mohamed Al Khatib Bibo, alikuwa akicheza Al Ahli.
mm, mm,
Na lakini kubwa mimi nawapenda tu wa Misri. Katika taifa nalipenda wa duniani la kwanza ni wa Misri. Nawapenda wa Misri, wana guts, wa Misri wa babe, wa Misri, yani wa Misri, unajua wa Misri, wa Egyptian, yani nawapenda, wana vitu vingi, wanajua kila, yani Egyptian wanajua, hakuna kitu wasichokijua.
mm,
Ukija kuimba wanajua, kupigana wanajua, mpira wanajua, wanawake wazuri wanao wao, kila kitu.
Wenyewe wanasema mithluka uluf,
Eh.